Madrid sasa hivi wana day yao tofauti na zamani.
Yeah.
Tofauti na zamani. Day ya Madrid sasa hivi imefanana na day ya Simba au vilabu vyetu vya Tanzania. Sawa.
Unaweza ukasema Madrid pia inawezekana waliiga ya dalali.
Tena sio kidogo. Hata Al Ahly.
Yeah. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo unafahamu, huwa tunapiga story mbalimbali za kimichezo na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Lugano Israel. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na mpira miguu na mambo kama hayo. Leo hii niko na mzee Kamwe, wengi wanamfahamu Kamwe wa Simba, mzee Kamwe wa Simba. Huyu ni mwanachama kindaki kindaki wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini ukisema Kamwe watu watajiuliza ndo babake Kamwe? Jibu ndio, huyu ndo babake Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans. Niko hapa naye napiga naye story. Sio mara ya kwanza kupiga naye story, tushazungumza mambo mengi sana, lakini sio mbaya tukazungumza yale ambayo pia unatamani kuyafahamu kuhusiana na mzee Kamwe. Mara nyingi ni mzee ambaye yuko charming na vitu vingine kama hivyo. Mzee Kamwe, heshima yako.
Marhaba, hali yako?
Safi kabisa. Hivi kusema heshima yako ni marhaba.
Ndio maana yake, haina njia nyingine.
Basi nasema shikamoo.
Marhaba. Maana sasa kwako nitaitikiaje? Kwako nitasema mambo vipi? Shikamoo ni halali yangu.
Ndio. Bwana, ni shabiki wa Simba kwa namna ambavyo tunakufahamu na mwanao ni shabiki wa Yanga. Tunataka tuzungumze kuelekea Simba Day, lakini pia na mafanikio ya Simba na mambo mengi ambayo pia yamepita kuhusiana na Simba Sports Club. Kwa upande wako, ukiwa kama shabiki wa Simba, hali ya Simba sasa hivi inavyoendelea unaizungumziaje sasa hivi kama klabu ya Simba, usajili wake na vitu vingine kama hivyo?
Kwanza hali ya Simba mpaka sasa hivi ni kizungumkuti, sababu tumeambiwa tusitishe kila kitu, tuhangaike na Simba Day, tuhangaike na ngao ya hisani, tuhangaike na usajili. Baada ya hapo naona mapambano yao mengine.
Umesahau moja ni ligi.
Wamesema tusitishe masuala yote yale ya kupishana pishana. Tumalize Simba Day, tumalize ngao ya, tumalize usajili, tumalize na ngao ya jamii. Hawajasema kuhusu nani ligi. Ni kwamba kwenye ligi hapo na huku mambo yatakuwa yanaanza mengine. Lakini mimi natumaini sasa hivi ifike wakati Simba Day hii iwe ni mwarobaini wa migogoro ya Simba. Manake tumeshakuwa hatueleweki kwamba ni watu wazima, ni watoto, tunagombea nini? Natumaini wote fito ni zile zile. Nyumba ni moja.
Nyumba ni moja, mnagombea fito.
Tunagombania fito. Sawa, nyumba ni moja, tunagombea fito. Ifike mahali tuseme sasa basi. Na tutafanyaje basi? Nyinyi ambao labda mnaona kwamba hamkai, hamtaki kukaa mkaelewana, wapisheni basi watu wengine, paingie damu mpya, maisha yasonge.
Weka sawa sawa. Tunaenda kwenye Simba Day. Tunataka neno lako Simba Day. Inaonekana kwa upande wa Simba ni kama waanzilishi wa vitu vizuri, afu watu wanakuja kuviboresha vile vitu vizuri vinakuwa bora sana. Unaweza ukasemaje? Vitu gani unavikumbuka ambavyo Simba mmeanzisha na wengine wakavifuata? Miaka 90 hii ya Simba mnakumbuka kitu gani ambacho mshawahi kuanzisha kikawa bora hata wengine wakakiiga?
Kwanza namshukuru Mungu, Simba Day ya kwanza nilikuwa uwanjani na Mungu ameendelea kunipa pumzi mpaka leo.
Toka 2009.
Yeah, nilikuwa uwanjani, Mungu amenipa pumzi mpaka leo. Ya leo imenikuta pia nina pumzi, nitaiona. Naweza nikasema ni maana muda ni mrefu, naweza kashtukia hata ule muda wa ufunguzi usiukute, lakini Mungu atanipa pumzi nitaiona.
Lakini tarehe ushafika leo.
Tarehe nimefika.
Yeah.
Simba ya kwanza ndio Simba ambayo siwezi kuisahau. Ni Simba Day ambayo ilianzishwa katika mazingira ambayo natumia hata mwanzishaji alipewa support na watu wachache. Lakini nakiri hata umri wa yule mzee unazidi kuongezeka kwa Mungu anavyomrehemu, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kuleta furaha kwa wana Simba.
Unamzungumzia mzee Hassan Dalali.
Tena mzee namzungumzia kwa mapana kwa sababu ni mzee ambaye aliyekwenda akaishia darasa la 7 Akaenda akashika gita lake akapiga mziki na kuishangilia Simba, lakini ameanzisha kitu ambacho maprofesa na mainjinia wanajaribu kuvunja rekodi yake, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Kinachofuatia ni maboresho. Unajua hata mwanzishaji wa gari alianzisha gari bovu sana, linatembea kilomita 5 kwa saa, sawa. Leo gari linatembea kilomita mpaka 400 kwa saa, lakini linaitwa nini? Gari. Lina matairi kama lile la mwanzo, lina stelingi kama lile lina breki kama lile, kila kitu kilichokuwa mwanzo leo kipo bora japo kimeboreshwa.
la mwanzo, ya mwanzo,
Kwa hiyo picha ya Hassan Dalali haitakaa ikasaulika kwenye ramani ya dei za vilabu duniani. Madrid sasa hivi wana dei yao tofauti na zamani.
Yeah.
Tofauti na zamani. Dei ya Madrid sasa hivi imefanana na dei ya Simba au vilabu vyetu vya Tanzania.
Unaweza ukasema Madrid pia inawezekana waliiga ya Dalali
tena sio kidogo. Hata Al Ahly Wameanzisha day yao kama ya Simba, haina miaka 10.
Yeah.
Haina miaka 10 tangu imeanzishwa dei kama ya Simba.
Kwa hiyo kumbe inawezekana wazungu wakakopi vitu vyetu, sisi sio kukopi kila kitu cha kizungu.
Inawezekana vibaya sana, ila wanaokuja kukopi waga wana advance zaidi, na sisi tunatakiwa tubadilike. Kuna kitu kidogo kwenye upande wa dei yetu timu inakikosea. Klabu ya Simba inahitaji kupata ripoti zenye kumbukumbu ya tangu Simba inaanzishwa. Kwa nini ilianzishwa? Ilianzishwa kwa madhumuni gani? Inatakiwa siku kama ya leo kitengenezwe kitabu maalumu, kijarida kidogo cha kusoma historia ya Simba, alafu kiuzwe. Kinauzwaje? Kinauzwa kwa njia nyepesi sana. Tiketi ya shilingi 100,000 na kitabu, hesabu iko kule ndani. Tiketi ya shilingi 20,000 na kitabu. Ili niweze kwenda kuiona Simba sitalipa 20,000. Na ili nipate kile kitabu bila kushurutishwa lazima nilipe 20,000. Lakini nikitaka kushurutishwa nipate kile kitabu nisiende mpirani, alafu kesho nikatoe labda 5,000 kukinunua. Lakini nikienda mpirani na nikitoa tiketi 20,000 najipa moyo, nimetoa 20,000 na nimepata ofa ya kitabu, kumbe kiko ndani, umekinunua ndani ya 20,000. Klabu inapata mapato, Watanzania wanaendelea kuongeza uwanda wa vitu vya klabu kuvijua.
kuongeza uwanda wa vitu
Mimi niliozaliwa miaka 60, sawa bwana, sijui nyuma ya hapa. Aliyezaliwa miaka 70 hajui nyuma ya 70 Aliyezaliwa miaka 80 hajui nyuma ya 80.
kabisa. Anapata kumbukumbu ya kitabu.
Ehe. Aliyezaliwa miaka 90 hajui maisha ya 90. Hebu ngoja nikuulize swali moja. Juma Mgunda ni mchezaji maarufu kabisa sawa eh?
kabisa,
Lakini msemaji wa Yanga wakati Juma Mgunda anatulika Darunga, msemaji wa Yanga hajazaliwa, hata kiunoni kwa babake hayupo, hata mama yake hajakuwa sawa eh? Juma Mgunda kastafu. Leo utaipataje historia ya Juma Mgunda?
Lazima kuwepo na vitabu na kumbukumbu.
Lakini siku pakitokea Coast Day mfano, na nahamisha mada, ikija katika kile kitabu na historia ya Juma Mgunda
imo.
Kibadeni amestaafu eh? Mimi niko duniani lakini zile akili za maana sina, ni mtoto. Nataka nijue Kibadeni alikuwa vipi eh? Kwenye kile kitabu namsoma Kibadeni eh?
Na matukio mengine ambayo yalishapita, kitu gani, kitu gani, kitu gani.
Yalishapita
Kuna historia nzuri ambazo vizazi vitakuwa vinarithi bila shaka.
Hiyo ingekuwa ni kitu kimoja kizuri sana cha kuipatia klabu mapato na kuwafanya wapenzi wa Simba waendelee kuipenda Simba. Tupate kitabu kitakachoeleza historia mpaka jana.
Alafu kutakuwa na kingine ambacho kitaongezea story nyingine.
Alafu kingine Kinaanzia kesho. Si baadaye, si mwisho leo. Kingine kinaanzia kesho,
Inaelezea matukio na vitu vyote.
Kuanzia huko nyuma Mpaka ile siku ya kuamkia Simba Day kinakuwa historia yake imekufa. Inakuwa kila Simba Day, hata kama mnaingia mifukoni kujikwamua kuiendesha Simba Day, lakini kitabu kinarudisha machungu mliotumia ya kuisaidia Simba Day.
Ili wazo zuri sana ili kwa upande wa Simba likitengenezwa vizuri, inawezekana ikatengeneza impact ambayo huenda miaka ya huko mbele vizazi na vizazi vikakumbuka historia. Kuna historia moja akaizungumza Mzee Hassan Dalali, nimpigia tukaongea sana kwenye simu kufanya interview. Alisema mfano jengo la Simba lile, jengo la Simba wakati najengwa ndipo ambapo litokea neno nguvu moja, kwa sababu ya kupandisha zile tofali kuzipeleka kule juu, nguvu moja, nguvu moja, ikachukua ikawa kauli mbiu ya Simba mpaka leo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo watu hawajui imeanzia wapi, kulikuwa na kitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mzee kwa maana ya Kamwe kaweza, kwa maana Shabani Kamwe kazungumza, ambavyo kama uongozi wa Simba utaichukulia serious hili jambo litakuwa na maana sana kwa miaka ya huko mbele. Historia itajitunza na atakumbuka vitu vingi sana, kila tukio ambalo litakuwa linafanyika ndani ya klabu ya Simba. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza, nitamtafuta tena nisimchoshe sana. Kumbuka leo ni Simba Day pia, nitamtafuta tena wakati mwingine, tutapata story nyingi sana ambazo tutafahamu kutoka kwa mzee Shaban Kamwe. Kuna chochote cha kumalizia hapa?
Nachopenda kusema japo Simba Day haiwezi, inaweza simalize matatizo ya Simba, lakini ifanyike kama miujiza, Simba Day imalize matatizo ya Simba. Na hisi wanaoihujumu Simba wanataka kuihujumu kwa hizi hatua za mwanzo, alafu baada ya hizi hatua za mwanzo Simba ikishahujumika, ndio sasa wajifanye wamekaa chini kutengeneza tofauti zao, alafu ndio Simba irudi kwenye mstari ikiwa imechelewa. Mfano mwaka jana tulianza ligi katika hali za sintofahamu, baada ya kutetereka, kupoteza poteza mechi nini, ikajulikana sasa hapa hata tufanyeje, hatuwakuti hawa wapinzani wetu, sasa tutafuteni amani. Amani ikatafutwa, tukakaa sawa, tumeishia nafasi ya pili. Bingwa nani?
Yanga
aliyesema nitaendelea kuwa bingwa. Mwaka huu kauli mbiu yao bingwa nani?
Tena. Ubingwa tena.
Ubingwa tena.
Mwakani tena.
Mwakani tena. Wakati wanasema mwakani tena, huku kunaanza nini? Sekeseke la mivurugano. Hii ndiyo teknolojia inayofanyika na wasifu sana, wanatupeleka nyuma ya kioo.
Kina nani hao tena?
Hao wapinzani wetu.
Yanga.
Nasema tu wapinzani wetu wanatupeleka nyuma ya kioo, kitu ambacho hatutakaa tukagundua kwamba tunakosea wapi. Tunagombana sasa hivi, wakiseti mipango ikishakaa sawa, tunapatana. Hata yule anzisha ugomvi anakuwa kimya, tunapatana. Tunaanza sasa sisi tukishapatana ndio tunawafukuza sasa. Washatengeneza mipango. Lakini tukikubali kuingia sasa hivi kama Simba moja, nguvu moja, kauli moja, hawa mainfluencer hawa wapunguze kuegemea kila mahali, waangalie nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi,
black and white,
tutafika tunakohitaji.
Bwana mzee Shabani Kamwe anamaliza kwamba nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, yani ili Simba ikawe kwenye mstari, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Nyeusi ni ipi na nyeupe ni ipi? Hapo ndo kuna kimbembe kweli hapo. Hapo ndo kimbembe, hapo ndo kushikana mashati hapo. Ukitafuta nyeupe na nyeusi zikae sawa sawa, hapo sasa shughuli nzito. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Tulikuwa napiga story na mzee Shaban Kamwe. Huyu ni baba yake Ally Kamwe kabisa, ndo mzazi wake kabisa, na Ally Kamwe katoka kumnunulia gari. What kijana ile what player tunasema what kijana, yani what kijana kamnunulia mzee gari. Hongera sana Ally Kamwe, kitu ulichokifanya ni kitu kizuri na mimi nakupongeza na ni mfano pia kwa vijana wengine. Tuwakumbuke wazazi wetu, tukumbuke wale ambao pia wametusapoti kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika hapa. Najua mzee Kamwe bila shaka alipambana sana, Ali asome, kasoma, Ali afikie sehemu kafika, na anakumbuka kwamba baba, sasa gari gani uitumie, nimepata hiki baba.